Truly I believe kwamba hii ni mechi nzuri sana kwao, na Gamondi ni swala la yeye namna gani ambavyo anakwenda kutumia resources alizokuwa nazo, kwa sababu kwenye mechi iliyopita hakuwa nao na ali approach vizuri. Mamelodi walikuja na kikosi chao cha kawaida, alikosekana Themba Zwane peke yake. So trust me, si mechi mbaya hata kidogo. Ni swala la wao Young Africans wanai approach vipi na wanafikiria nini kuhusiana na hiyo mechi. Kama wanaamini kwamba wanaweza kacheza open space kwenye 101 na wakashinda, inawezekana kabisa wakaweza kuwasumbua, lakini importantly ni kuweza kutengeneza mazingira sahihi ya wao kulink kwenye namna ya kucheza, ya wao kuwa perfect kwenye matendo yao ambayo wanakwenda kuyafanya, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri ya ufanisi na usahihi wa matendo. Yes.
Kwa hiyo tutazame labda Young Africans walifanya yani makosa kwa kiasi gani ambapo leo pengine wakifanya marekebisho wanaweza kuwa na nafasi kubwa kufuzu.
Nafikiri kosa pekee ambalo walifanya ni kuruhusu Mamelodi wa possess kwenye eneo lao la maguu 13 mpaka 20 kutoka kwenye penalty area, yaani kutoka kwenye kile kibox kidogo cha sita mpaka kuja kwako. Walikuwa wanaruhusu sometimes wanamiliki kwenye maeneo ambayo si mazuri sana wao Mamelodi kuweza kumiliki. Djigui Diarra anaweza kawa anazungumza muda mwingi kwa sababu wana watu wengi wapigaji. Teboho Mokoena ana uwezo wa kupiga kutoka mbali, Themba Zwane ana uwezo wa kupiga kutoka mbali pia. Hata ukimzungumzia Ribeiro Costa ana uwezo wa kupiga. Kwa hiyo ni swala la wao namna gani ambavyo wanaofanya hawa wasiwe comfortable kuweza kupiga kutokea nje, lakini pia kuweza kulazimisha na kupush mashambulizi ya nguvu kwenye eneo ambalo wanahitaji kuweza kulichezea.
Mchezo wa nyumbani alisimama tuseme katika eneo la ushambuliaji alisimama Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda. Matokeo hatukuyaona. Unaiona nafasi ya Joseph Guede kuanza katika kikosi cha kwanza?
Ni karata ngumu kwa sababu hakimbii, lakini pia hapa ana upambanaji wake ambao ni tofauti na wale wenzie. Kwenye mpira wa Afrika wakati mwingine unahitaji mtu mwenye rabsha rabsha tu. Mzize alionekana kumudu sana hayo mapambano ya kugombania mpira. Alikosa nafasi, lakini kwenye swala la kuwania mpira he was better. So I don't believe hata yeye mwenyewe pengine mwalimu Gamondi anaweza kaona nafasi nzuri ni kucheza zaidi na Mzize kuliko na wachezaji wengine.
Lakini nachodhani kocha na yeyote anahitaji matokeo kutoka kwa striker, tofauti na yule anapiga on target bila kuwa na matokeo.
Sasa aheri ya Mzize ambaye anakosa kuliko Joseph Guede anayekosa vyote, sababu Guede anaweza kakosa target, anaweza kakosa kuwania mpira, lakini Mzize anaweza kakosa goli akakupa nafasi nzuri ya wengine pia kucheza. Na nakumbuka alitengeneza nafasi kadhaa. Kwa hiyo I do believe hata mwalimu mwenyewe kwenye mtazamo wake anaweza kawa anafikiria zaidi hicho kitu.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.